ati hatujaenda sana pia sasa tumeenda sana sana.
Na sisi tumeenda sana. Tuko mahali hapo.
Tuko tu mahali hapo. Now we want to talk about Harambee Stars, but before that let me loop you in for the group stages vile zinakaa. On group 8 kuna Tunisia wanaongoza pale na 6 points, alafu Comoros wako number 2 wanaongoza na 5 points. That is group A. Group B kuna Morocco versus Morocco, alafu wanaongoza pale na 6 points, then kuna Gabon wanaongoza pale na 4 points. Hizi group stages ni zile za if you wanachukua number 1 and 2 to qualify for the African Cup of Nations.
Yeah.
Zina happen in Morocco.
Wagwan.
And the next African Cup of Nation ni Kenya ndio na host. Kenya, Tanzania na Uganda ndio na host.
Na hii ndio ile tunasema mastadi tunajenga.
Mastari tunajenga.
Na sijaona kitu.
Eh? Zinajengwa tu pole pole.
Ama kwanza ni mambo ya mlima alafu
Mambo ya mlima moja pia mlima imeguzwa. Sasa ni kama mambo imeharibika. Hii wiki pia wanasema kuna there is another politician anaitwa former, I think Uasin Gishu governor. Alikuwa anaitwa nani? Mandago. Alisema hii siasa usiweke kwa roho, iweke kwa lungs. Juu kwa roho bro, wewe utaumia. Eh? Ni kama tu sports pia. Manchester ikishinda usiweke kwa roho.
Usiweke kwa roho, weka tu kwa lungs, kwa pancreas.
Weka tu kwa lungs bro. Weka kwa lungs, kwa pancreas huko. Alafu tuko na group C, Egypt wana because number 2, 3, 4 wako na 3 points, both of them. Kuna Cape Verde, Botswana and Mauritania. Then group D, tuko na Nigeria wanaongoza pale na 7 points, alafu group number 2 ni Benin na 6 points. Alafu Rwanda, our neighbors, wako number 3 pale na 2 points. Alafu kuna group E, Algeria wako number 1, Equatorial Guinea wako number 2, points ni 9 and 4. Alafu kuna group F, that is Angola and Sudan. Angola and Sudan, that is points ni 9 and 4. And then group G tuko na Ivory Coast and Zambia, also 9 and 4 points. Then group H tuko na DRC Congo and number 2 tuko na Tanzania with 4 points. Kwa hivyo inamaanisha in East Africa, Rwanda, Uganda and Tanzania wanaweza qualify, because naona pale Ethiopia kuna 1 point, naona number 3, na Tanzania wako na 4 points. Tanzania ni this time wata qualify Africa Cup of Nation. Then group I tuko na Mali na Mozambique, 7.
But unajua TZ wanakuanga wamejituma.
Wanajituma hata ligi yao by the way huwezi compare na yetu.
Huwezi compare na yetu. Wako pale lakini wako mahali.
But do you know something funny is kitambo huko ma 90s, 91, 92 huko TZ walikuwa na kam Kenya kuangalia vile boli ya Kenya iko.
But unajua hiyo time pia hata Prezo alikuwa
Amekubali.
alikuwa ameisupport sana. Because Moi alikuwa anaishughulikia.
Amboy alikuwa anashughulikia ball sana.
Alikuwa anapenda ball, alikuwa anaipatia priority.
Mbaya. Yes.
So ilikuwa ina hata unajua kitu ina embracewa na president.
Na president.
Hiyo kitu hakuna mtu atapinga.
Inaenda sana. The only president uliona akuwe kuja kwa kiwanja kuna ball ni Kibaki.
Kibaki sasa unajua ni economist. Economist atakuja uwanja.
Unasema anatafuta doa ama atakuja kuona ball? Vitu alikuwa anaenda ni magolf.
Maze.
Vitu za ubabini.
Za ubabini.
Wanasema football ni waste time. And then our group, that is Kenya group, kuna that is group J, kuna Cameroon, Zimbabwe. Cameroon kuna 7 points, Zimbabwe kuna 5 points, then City hapo number 3 with 4 points, then Namibia wako nunge. Then surprisingly group K, our neighbors wako number 1 pale na 7 points, then South Africa wako number 2 na 7 points, then Congo wako number 3 with 3 points. So Uganda and South Africa wameshikana na points, that is 7-7. The last group, that is group L, Burkina Faso 7 points, Senegal 7 points, and then Burundi 3 points. Your group bado iko open. So watu wako pale mtaani and you're asking yourself, for Kenya to qualify to Africa Cup of Nations now that tuko number 3 with 4 points, what do we have to do? We are remaining with 2 matches. We are remaining with away match. Kuna away match on 11th November. Tunacheza against Zimbabwe. And do you know, game yetu ya kwanza ilikuwa game yetu ile tulicheza na Zimbabwe, hiyo game tungefaa tuwashinde. But coach wetu akagamble, tukacheza bila striker. Unaweza imagine tucheza bila striker na tungeshinda hiyo game, sasa tungekuwa mbele sana.
Maze. Mahesabu zingine sana.
Sasa tungekuwa tumeshikana points na actually tungekuwa tumeshikana points na Cameroon. That's why unaambiwa kwa hizi group stages kila game ichukuliwe ni kama finali. That's what they normally say. And then our next match itakuwa against Namibia home on 19 November. Itakuwa nacheza napo. Now game ya Cameroon versus Kenya. First of all, the preparation itself was very well organized. That is side ya Cameroon. We saw Fans wa Cameroon walijitokezea, and that's what you want in Africa. Kama timu hiyo inacheza, come in large numbers.
Mmekaa mmetokea.
Nilikuwa na game mtaani, nilikuwa na Bruno, nikamwambia Cameroon vile wamecheza grau hivi, ingekuwa hii game next tunachezea Kenya, believe you me, Kasarani ingejaa.
Of course.
Kasarani ingejaa, tungejaza Kasarani.
Of course. Mbaya. Mafans wako, mafans wa futa wako.
Mafans wako, tungejaza Kasarani. And just a little bit of history about the coaches, both coaches. Engin Firat alizaliwa 1970, age 54, ni Mtaki. Then kocha wa Cameroon hajakaa sana, aliappointiwa April 3rd this year, and amecheza game zake zote, ameshinda na zingine ametoka draw, hakuna game ameshindwa. Na before hapo coach wa Cameroon alikuwa Rigobert Song, former Cameroon also international player. Ndiye alikuwa anachezea Cameroon na alikuwa pia coach. Walikosana Onana kidogo, so sasa inaona Onana amerudi na full force. Aliappointiwa on 3rd 2024, ni Mbelgium, alizaliwa 1962, ako 62 years. Cameroon, uliona hiyo game?
Unfortunately, z.
I wish ungeona hiyo game. Kenya, my analyzation, me kama Dantoz, my analyzation, I think Kenya, we had a good opportunity to win that match ama kutoka draw. You know, if you're away as a coach, sometimes lazima ugamble. You gamble in such a way that before unacheza na any team, lazima ukushajua hiyo team inakaaje,
Umeshawa study.
usha study wanacheza club gani. Let's say for example
Game plans zao, wewe uchezaje? The last five games wamechezaje?
wale wanachezaje, player wao ni wakina nani. Pale nyuma kwetu, pale nyuma wana defense tulikuwa na Nondi na tulikuwa na nani Layunga na tulikuwa na ukijana wa Gor Mahia anaitwa nani, Sylvester, na tulikuwa na nani, tulikuwa na Erico Marcelo hapo nyuma. Striking force ya Cameroon, those guys are huge,
Wazito.
wazito bro.
Watu wamekula ugali bwana.
Alphonse Sylvester Otieno, very nice player, very good player, tactically ako sawa 100%, but he's only 20 years, so ana lack experience ya game kama hiyo, cause anacheza na wasee wanacheza, actually timu yote ya Cameroon, all of them wanachezea country za nje, all of them, wengine England, wengine Spain, wengine wanachezea France, wengine wanachezea Saudi Arabia, which hizo ligi zote, unajua what people don't understand is that ligi ya Cameroon kwao na ligi ya Kenya, they are almost the same. And 2 to 3 years to come, things are going to change in Cameroon because Eto'o is the president of FKF ya huko
Na anashikilia na anajua yeye anapanga vitu, na anapanga.
na anajua shida za wachezaji because he was once a player, so anajua mali shida iko kulingana zile mikakati ameweka zikikam kupita.
Yes.
I think every player mwenye anachezea Cameroon, at the end of the day atakuwa na smile. Back to game ya jana. Hii game ya jana, our team is well organized. Actually, hata niliambia Sido, this is the best selection tumeona wakifanya, but in football kuna kitu tunaita experience. That's number one. We have
Unaweza cheza vizuri tu kwa prako,
yes. Engin Firat, hawezi.
lakini in the real field lazima pia uko umekimbia kimbia huko.
Unajua Amos Nondi na huyu anaitwa nani, na huyu Sylvester wako na mwili ndogo. Amos Nondi anachezea country ya nje, which akona experience, which is okay. Hata assist, hata ile ball Lunga alifunga ile alipata na assist, which is okay. But mahali walikuwa wanamshindia ni nguvu. Those guys are huge, ni wakubwa. So you can imagine, so nilikuwa naambia, so you can imagine kama tungetaka experience hapa Kenya,
Tuchukue watu wenye
tuko na defender anajiita Musa Mude, anacheza Kenya Police, experience aweko hapo.
awekwe hapo.
Hata Cameroon wamecheza na experience. Cameroon, I think walifanya, huyo coach alifanya homework yake vizuri sana, alikama ka study Kenya vile wako na kajua hapa ndo washikia, hapa ndo wawezea.
Na akajua hawa hapa ndo nawawezea hawa.
Tulikuwa na defender wetu mmoja anaitwa Joseph Akumu, alikuwa bench, I don't know why, akakuja akaingizwa second half, ile time tushafungwa.
Wakati vitu zishasambaratika already.
Yes, na yeye anachezea France,
Ish.
Reims. So analeta ile experience pia, unapata.
Yeah, true.
We have a defender, yes, ni mzee ako 30 years sahi, anaitwa Brian Mandela, Anachezea ligi, anachezea timu ya South Africa huko South Africa. Very nice player. Yeye ni mbigi. Sasa tungekuwa na mtu kama Musa Mude, Brian Mandela ama Cheche
At least watu wakirusha pia sisi tunarusha.
wanarusha.
Lakini sasa si ile tunarushwa nje kabisa.
Ball pia nataka tactical. Those are the mistake niliona. Number two, the mistake niliona. Our goalkeeper Patrick Matasi. I think siko lakini I think it's high time Patrick Matasi hang gloves when it comes to internationals.
Ni watu hawa in our arrangement tukiorganize hizi teams, au watu hupigiwa, utafutwa, wanasema wapatikani ama wanaendanga na wale wamepatikana.
Ako 36 years. You know the coach kenye nafanyika, coach anaenda anaonaga game zetu. Kenya hatujafika ile standard ya ati coach anaweza enda kuona maybe Olunga akicheza, ama anaweza enda kuona maybe Ayunga akicheza Denmark, ama anaweza wacha niende Scotland leo ligi yao nione ama player wa Kenya.
Ni hunt kidogo ama player niende nione.
Unanipata? Hatujafika hapo, but even inafaa ikue kwa budget yake. Akikama kisign inafaa kwa budget yake, ama naambia federation nime sport player fulani hapo wako na game, ningependa kuchukua hiyo game anacheza before nimuite. And that's why unapata Kenya tunaitanga maplayer wengi wenye wako na damu ya Kikenya, but hawapati chance ya kucheza because coach hajawaona wakicheza.
True.
Coach anaona kwa practice ama anaona kwa zile small small videos zile wanaonekana online, ndio coach anawaona. Like for example, this time round kuna player aliitwa anaitwa Joanna Ayunga aliitwa, lakini last time alicheza, alianza game. Hiyo ilikuwa game, alianza game na akacheza almost karibu almost full. But kuna Alfred Richard anacheza Europa, huyo jamaa I think coach alimwona kwa TV akicheza, but kuna tofauti ya kuna mtu physically like two games ama three games ndio job ana perform kuliko mlete kwa zoezi acheze. Alimuuza dakika karibu ya 70. So hata hapa naulizanga Sido, why call someone hiyo njia yote na umeachwa hapo?
Umeacha watu.
Na sitaki waseme ati mimi ni hate, ati na hate ligi yetu. Musema ligi yetu haiko up to standard ile tunasema tunacheza na Cameroon, tunakuwa na maplayer wa Kenya wanacheza, haiko up to standard. And that's unapata pia Cameroon, hiyo timu waliita yote, they don't have local player, hawana.
Wote ni watu wako na international exposure.
Wote ni international, wote wako na international exposure wote, because they know Kenya wanafanya for them to proceed.
Noma.
Na pia umejua kaka Kenya, most of the player pia wengi ni wale wako na damu ya Kikamerun wameitwa. Na you can imagine kama Mbappe yuko anacheza Cameroon kwa sababu kuna damu ya Cameroon,
Yeah. Ingekuwa mbaya.
ingekuwa mbaya. Hizo bao nne tulifungwa, ya kwanza ilikuwa penalty.
True.
Hiyo penalty wanasema kulikuwa na ish ish kidogo, sikuiona kwa sababu bora tulikuwa tumejua kama KBC inaonyesha ama ionyeshi, tutaonea wapi. So watu walikuja kagundua tunaweza ona kwa
Kukam kutune in already one ishaingia.
ndio wanapiga pena, so ujue pena ilitokea wapi. But bao ya pili, ya tatu, ya nne, naweza sema ni carelessness ya goalkeeper na defenders. Like bao ya ni ya pili ama sijui ya ngapi.
Would that raise the question tuna practice hizi vitu?
Tuna practice.
Okay, 'cause unajua pia vile tunaweza cheza, tunaweza jiandaa kwa mechi fulani, it tells even how organized we are ama how much we trained.
Yeah. Yes, exactly.
Kama hatukujipanga vizuri, kwa unajua kuna ile unaweza ambia mtu we come, labda hata hao jamaa waliambiwa dakika ya mwisho, wiki za mwisho kama mbili, I say uko kwa lineup first half, wewe ndio unacheza. Huyu jamaa ana experience vile unasema. Sasa yeye ako pale ana haha, ako zile za like j j j j j j.
But nikisoma coach vizuri wa Harambee Stars aliweka Matasi because Matasi kuna experience na Cameroon kuna experience. Ukiangalia poa our last Africa Cup of Nation, Matasi alicheza na alicheza poa sana na alishika pena ya Sadio Mane. Unaona?
Yes.
So I think Matasi, unajua saa zingine usiharibu ile uzuri yako Na game moja. Waenda pale, maybe hata ukiitwa enda pale kama ile moral support ya kusupport au goalkeeper wengine. Kwa kulikuwa napo Brian anachezea Bandari, kulikuwa na Ian Otieno. Ian Otieno anachezea timu fulani kwa South Africa. I think this time round tungepata Ian Otieno because kabla Ian Otieno aitwe aliperform sana kwa klabu yake. Cause kuna bao zingine zilikuwa zinaingia, unaona hapana.
Hii ni mchezo.
Hii watu wamebet nini? Hata sasa kwa watu wamebet nini? Eh? You know, it's hata actually vile tulikuwa 2-0, Olunga kafunga bao. Haikumaliza 3 minutes walikuwa shafunga bao ya tatu, walikuwa shatufunga pande ingine.
We.
So I saw on the internet mtu ana complain, mbona Olunga alienda kuchukua hiyo ball mapema? Ule unafunga, unachukua ball unapeleka katikati ndio ianze haraka haraka na mko first half bado. Wangeshangilia shangilia kidogo hapo waki waste time.
But hebu niulize swali juu sasa nyinyi ni maexpert wa futa.
Yeah.
Tukikuja kwa national team, like for the nation, Harambee Stars, ina coming up together when there is a function. Unajua ni kama ile ruracio. Wazee wanakusanyika wakati kuna harusi. Harusi ikiisha kila mtu anaenda shughuli zake.
No. Okay, Harambee Stars siku Harambee Stars kenye inafanyikanga is
Because clearly what I can tell and what I'm getting from vile unai explain, it's like when kuna function ndo tunaanza kuitaita tuone nani na ule mzee nani ata negotiate vizuri nani, you get?
ndio anaitwa. Exactly. Hivyo ndio iko, and that's why hivyo ndio iko world mzima iko hivyo, hata England wapi iko hivyo. Players wanaitwanga ile time kuna, that's why kuna international break, hakuna clubs zinacheza worldwide.
Yes.
Ni countries zinacheza against another country.
Yeah.
Kama ukienda Europe wanacheza sasa Africa Cup of Nation ya kwao, ya qualify kwao Europa.
Yes.
Ukienda South America the same same. Ukienda nini huko side za wa China the same same.
But at least na ukiangalia kama sasa hiyo Cameroon, in as much as hao wanacheza kwa their clubs zao, like when the main function yenye it calls for the country, sasa kama Africa Cup of Nation, unacheki wanachukua wale watu already, but for us tuko na watu si ati hawako, kina Wanyama, kina nani, kina au hata hao wase una mention wako, but kwa nini hawapewi hiyo priority na coach?
Iko kwa calendar. Yeah. Clubs. Yeah. Yes. Yeah. Wako. Wako. Unajua coach mi nimekam kuanalyze. Unasikia game kama ya Cameroon, kama angechukua like maplayer wanachezea outside the country ama wenye wanachezea hapa Kenya, madefender but wako na body, because first of all physique ina matter sana. Huwezi niambia mimi mtu mdogo na kama kibaba kikubwa,
Naenda kupigana na tutawezana.
unaona hataezana, atanishinda. Alafu pia sina experience. Sisemi ati huyu defender wa Gor ni mbaya, ni poa sana. Hata game za ligi zinanga poa sana. For you to be called on a national team inamaanisha you are doing good in your career, in your club you're doing good.
In your career.
Hapo even inakuanga, and that's why aliitwa, but ali lack experience. But ukiangalia game ya Zimbabwe na Namibia, the guy alicheza poa sana. Aya, namba 2, sijui maplayer wetu waliogopa our strikers. Mi nili expect game kama hii nani akianza na strikers wawili, because tuko away, wacha tutafute point moja, hata kama ni point moja tukidraw, tuko away. Akianza na strikers wawili, well and good. Au ma striker wawili akicheza, ukipata they are not doing good, jaribu kutafuta partners wenye wanaweza ingiana, because this time round akona almost striker wanne, striker watano. Angeingiza kama wawili wawili wawili, uone vile wangecheza. Me, that was my opinion. Turudi kwa hip hop.
Hey.
Lakini
Pearl Radio, the home of fresh and classic hits.